Dabi ya watoto mjini, dabi ya wapenzi wa soka ambao wana asili ya eneo moja. Mchezo wa kwanza ule ambapo ulichezwa katika uwanja huu huu wa New Amaan Complex. Unaweza kusema ya pekee ambayo inahusisha timu za mitaani. Mikono na kona kugongwa kuashiria mambo ni fair play. Ndivyo hivyo, yupo hana wasiwasi, atakwenda kuianza punde si punde. Haya, wewe baki hapo hapo kwenye runinga yako. Mimi ni Ahmed Mohamed, tuko live. Mchezo baina ya timu ya Malindi na timu ya Mlandege mjini Dabi. Mpira uko katikati, Kijeshi na mpira anajaribu kuondoka nao mpira ule pale, lakini akaekwa chini, lakini Faisal yuko kwenye mpira pia. Amri Mpondanya kamlinda mlango moja kwa moja, mpira ule haukumpa tabu yoyote, kama chakula kwa mtoto mdogo ule. Nice control, mwaga mchuzi ndani kule, nafasi nzuri kabisa, mlinda mlango ametema bungo, kona ni kona, ingia mzima mzima. Rafael Charles Kibadeni, mlinda mlango ametokea, bado nafasi ile pale iko kwenye kimia, bao la kwanza. Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa William Kisingi, mpira kuingiza kwenye kimia ule. Mlinda mlango alitema bungo, William Kisingi akakutana na bungo ambayo lilikuwa linazagaa zagaa tu. 1-0. Wekundu wa Mji Mkongwe Malindi 1, Mlandege 0, 1-0. Mlinda mlango amekuwa mkali kweli kweli, kama amekula vizuri kabisa, anaificha Mohamed, ingiza cross ndani kule, ameunganisha kwa kichwa, nafasi yenye shida bado imepigwa tena kidawa, mpira umemkataa, mpira ni kona, imewekwa cross ndani, nafasi nyingine ile pale wanaitengeneza na goli limeingia, mambo ni 1-1. Wame level scoreboard. Nyuki walipelekwa wakakubali kupata faida ya kona, sasa wamekubali kulevel scoreboard kuandika bao baada ya ndonga ile pale ambayo aliiunganisha Nyai Shida Yohana. Head coach ana maswala anajiuliza, kichwa kinazunguka tu. 1-1. Tazama cross, mlinda mlango alishindwa kuipangua ile ndonga nzito, ndonga ilikuwa ina kasi. Suleiman Hamadi Hamis, imewekwa cross nyingine ndani, nafasi paisha juu. Na madakika 45 za kwanza waamuzi wakati Mfaume anazitamatisha kwa kupiga kipenga. Pana shaka dakika hizi zimekuwa ni za moto kwa timu zote mbili. Tunatoka shughuli ikiwa ni half time kwa maana 1-1. Haya, waamuzi wakati Mfaume Ali Nasser unapiga kipenga kuruhusu kuanza dakika 45 za pili. Mimi ni Ahmed Mohamed, tuko live, tuko live, tuko live. Haya, mpira ule pale yuko nao Ikrabu, mlinzi wa kati, cheza na Rafael Charles Futa Kamba. Wanaziangalia angalia njia wapi, wako juu kule. Tuangalie kona hiyo inayokwenda kuchongwa. Ingizwa cross ndani, nafasi ile pale, shindwa kuunganisha mpira, umepita mzima mzima. Haya, ni zamu yao Mlandege, nafasi nzuri kabisa, Mohamed kuna mpira nje. Haya, ni zamu yao Mlandege, nafasi nzuri kabisa, Mohamed kuna mpira nje. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile ambayo Mlandege ameipata. Tazama, Mohamed anapaswa Alipaswa kutoa pasi, basi ingelikuwa ni
Jezi nambari 9, nafasi yake imechukuliwa na Ahmadi Omar, jezi nambari 23.
Fahad. Anakwenda kupewa kadi ya njano. Mgaya Salim Said ni Amri Ramadhani Mpondo ambaye anapewa kadi ya njano. Anaupaka rangi mpira, toa pasi kisigino. Said, mwamuzi anasema nini? Abatiza kwenye ukuta au muondosho mpira juu. Na Mfalme Ali Nasr amezitamatisha dakika 90 za mchezo baada ya piga nikupige, piga nikupige, piga nikupige na papato hapa na pale. Wanaume wamepambana kweli kweli, lakini mambo ndivyo hivyo. Timu zote mbili zimegawana alama moja moja. Pana shaka ulikuwa ni mchezo wa kiume sana. Kwa sasa basi tunakwenda.